Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu mkutano zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuposti picha zake hapa safi kwenye page yake ya Instagram, picha ambayo imeweza kupata comments nyingi kweli kweli, comment nyingi wakimsifia jamani Hamisa, hivi kwa nini wewe unapendeza tu kila nguo? Yaani Hamisa wanamuona hakuna tena mwingine anayependeza. Halafu Asiva anasema kwamba Hamisa sasa anaendana na maisha ambayo anaishi. Yaani kama ni kuvaa anavaa kweli, anapendeza, na kama ni kukaa kwenye gari basi anakaa kwenye gari ambazo ni nzuri pia. Yaani mambo ya endorsement yanamfanya Hamisa aendelee kung'ara kweli kweli, aendelee kuwa mzuri na wa kuvutia. Yes, ni mzuri kweli kweli. Yaani huyu ukiambiwa ni mzungu unasema yeah, kweli ni mzungu, licha kuwa anasema ni filter mara nini, lakini ndio hivyo, mtoto watu yuko vizuri. Na pete yake ile wanakuambia haiachi. Wanakuambia hii pete ndio ina siri ya urembo. Yaani mtoto akivua hiyo pete basi huenda mambo yanaweza karibika. Lakini ni maneno tu ya Timzali wakisema kwamba hiyo pete ni ya majini, ndio inamfanya Hamisa aweze kushine na kutrend na kuzungumziwa kila mahali. Lakini mimi nasema ni urembo tu, sometimes inaweza ikawa ni urembo na yeye anafurahia, hana mambo mengi dada watu. Hamisa ameweza kuposti hizo picha akiwa amependeza kwa kweli na akasema kwamba pale unaposali siku hii ya leo, omba uwezo wa kuelewa kusudi lako. Mungu ameunda maisha yako kulingana na maelezo yako na kile unachojua ni bora kwako. Kama usichukie vikwazo kama kukataliwa, ni mabadiliko ya mahali unapohitaji kuwa. Jina lako liko katika sehemu ya juu zaidi. Si umemuelewa? Anakuambia jamani, unapokuwa unaomba leo, unapokuwa unasali leo, siku ya leo, omba uwezo wa kuelewa kusudi lako. Yaani uelewe kusudi lako la kuwepo hapa duniani. Mungu ameunda maisha yako kulingana na maelezo yako na kile unachojua ni bora kwako. Kama usichukie vikwazo kama vile kukataliwa, ni mabadiliko ya mahali unapohitaji kuwa. Jina lako liko katika sehemu ya juu zaidi. Maanake kama wewe unazungumziwa vibaya, mtu anakutukana, anakudhalilisha, kama yeye ambavyo wanasema kwamba alipitia situation ya kutukana, kukataliwa ukweni, akaonekana hana thamani, ujue kabisa kwamba ilikuwa ni wakati wake wa kufanyiwa hayo yote ili aweze kwenda kwenye position nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko ile ambayo anang'ang'ania yeye kuwepo. Mungu anakuwa na makusudi yake, na Mungu amekuandalia njia na vitu ambavyo ni vizuri zaidi kuliko hata hivi ambavyo wewe unavitaka kwa kipindi hicho. Kwa hiyo dada yetu Hamisa anakuambia kwamba jamani, usijisikie vibaya wewe pale ambapo unapitia situation ya kukataliwa, kudharaulika na kuonekana wewe hauna thamani yoyote, ila jikubali tu na umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo akakuandalia michakato yote hiyo, upitie sehemu hiyo na mambo mengine yaweze kwenda vizuri zaidi. Wanasema kwamba kama unamkubali Hamisa, naomba nione like yenu hapa. Wanasema kwamba amin. Hamisa mamake akamwambia kwamba amin, ujumbe mzuri. Lakini Hamisa akamwambia kwamba mama Mobetto, roho yangu nakupenda kweli kweli. Wanasema kwamba tajiri kivutio tunakupenda, asema like za kivutio chetu cha taifa, naomba jamani tujuane hapa. Wasema kabisa umeongea ukweli usiopingika. Mrembo pekee TZ ni Hamisa Mobetto, wengine msubirie kwanza. Wasema kama tunampenda Hamisa jamani tujuane, tunampenda Hamisa tujuane hapa. Wasema Dude, nampenda kwa huyu mwanamke, nampenda sana Hamisa, my queen, my everything. Wasema my beautiful, my lady beautiful, strong woman ya Mobetto, nakupenda sana. Ujumbe mzuri sana ulioandika, na ni kweli ndo maisha ambayo watu wengi inatakiwa tuishi hivyo. Wasema jamani, huyu dada nampenda sana, Mungu ambariki. Una akili sana we dada, yani una akili mpaka unapitiliza. Wasema kwamba Allah ala umma amin ya Rabbi. Wasema kwamba it's true my superstar, nakupenda sana, uko na moyo mzuri, uko na akili pia. Wasema wow princess, you are just a beautiful angel I've never seen before in my life. Hilo umependeza Hamisa sana tu. Kabla ya kuangalia soma hiyo caption na ujumbe mzito sana. Yaani huu ujumbe ni wa kweli kabisa, wala hakuna kukupinga. Maneno mazito ulioandika. Wasema hii nguo imekupendeza, umeshatupa picha za kukuwish birthday soon. Wasema siku hizi unavaa nguo ndefu kweli, ukiwa ni mtu sahihi maishani ni amani kabisa. Yaani siku hizi unavaa kwa heshima, halafu nguo zako zinakuwa ni nzuri Hamisa. Halafu nione mwanamke kama wewe, nioe mwanamke kama wewe eti niende nje Kutafuta nini? Kwa mfano mwanamke mzuri kama wewe nikachiti tena jamani. Hata kwenye boy tembo kakili, mimi ni nani nibishe? Shika maua yako wewe mwanamke bwana. Bwana mimi ni Mkatoliki. Wasikwamba Mobeto kwenye ubora wako. Asante kwa ujumbe mzuri. Kweli ulichokiandika unamaanisha kama umetoka kanisani vile. So umependeza sana kipenzi changu na kupenda Hamisa yangu. Wasema Hamisa kwenye 1 and 2, too class for this world. Wasema kama nakubali sana Hamisa. Dada, naomba hii nguo nimeipenda haswa, nimeipenda kwelikweli. Wasema kwamba kivutio cha taifa ni wewe. Amina, elewa maana ya kusudi kwanza. Asante mwinjilisti, mimi binafsi nimekuelewa sana. I need this outfit. Wasema kwamba dada, unajua sana kuvaa, umependeza kwelikweli, umependeza mno. Wasema we Hamisa wewe, sikutaji hum. Wasema mrembo na kupenda the way you are. Wasema Iloli Modo, Hamisa wangu. Wasema mashallah, Hamisa kulikoni? Mbona nguo za Hamisa siku hizi zimekuwa ni ndefu afu za heshima? Au mwanaume ndo amekwambia wewe unavaa nguo za aina hiyo? Timu Hamisa mko wapi jamani? Gonga like twende pamoja. Mama Hamisa wangu mimi nakupenda sana. Harmonize amesema hapa Bongo Mobeto ndio anaweza kumfikia Oyolo kwa uzuri na urefu. Yaani Mobeto ni piskali ya Bongo nzima. Wasema kuna vimane then Hamisa. Asanteni kwa kuiwakilisha vyema nchi yetu ya TZ. Mnakimbiza, mnaopiga mwingi kweli kweli. Nakupenda Hamisa. Wasema nampenda Hamisa jamani, beautiful is brain ndo wewe sasa. Wasema kipenzi changu mimi nakupendaga siku zote. Endelea kutuwakilisha vizuri. Misa ake kwenye ubora wako. Wasema this world, naomba kiatu chako jamani. Wasema kwamba mashallah, katoto kazuri sana, umependeza mwenyewe we Hamisa wangu. Wasema kwamba umeandika neno zuri, neno la kweli kabisa lisilopingika. Wasema kwamba Hamisa wangu, nakupenda sana, happy Sunday kwako pia. Watu wakimtakia Jumapili njema, wakimwambia jamani, ulichokiandika ni cha ukweli kabisa wala hakipingiki. Umeandika maneno mazito yenye ukweli usiopingika kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Una maoni gani? Comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na upload zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana kama kumoja kisha kupata zote sisi tunapita nao kila wakati. Kwa baadaye ndipo Jack Blaze kwa taarifa na info za daily. Ciao, see you once you see me.